Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Tanzania utaingia kama Mr. Ben, na nataka unisaidie kazi yangu ukifika kwa Tanzania.
Hapa shida sio kuwa Mr. Ben. Shida ni watanijua tu. Hii sura wanaijua Tanzania. Yaani hapa sijui unaona kama unanichanganya tu, una maana gani?
Binadamu, binadamu, binadamu. Ni kwa nini unataka kumbadilisha kiti wakati tumekwambia kabisa anatakiwa aende kwa Bwana Omar? Hapana, mimi mmenielewa vibaya. Mimi huyu hapa nampeleka TZ, lakini lazima nimpeleke kwa Bwana Omar, ila akienda hivyo atafikia polisi na mnajua kabisa atakamatwa na anatafutwa. Kwa lazima nimbadilishe, lakini atafika kwa Bwana Omar. Aha, usije ukabadilika binadamu, usije ukabadilika. Ukileta mushkeli yoyote na sisi pia tutakuletea mushkeli pia. Hakikisha unamfikisha kwa Bwana Omar, sisi tunaondoka. Sawa Maimuna.
Ni kwa nini umeniita huku usiku usiku na unajua kabisa mimi niko na familia huko?
Nimeshindwa kulala Derrick. Wewe ndo mwanaume anayekufikiria kila saa. Naomba basi leo ukalale hata kwangu jamani Derrick. Nielewe hata kama una mke wako, nimeshakwambia hisia zangu tangu juzi.
Neema, hapana, si unajua kabisa mimi na mke na yupo nyumbani, sijazoea kulala nje na nyumba. Neema.
Oho, kwa hiyo mimi shobo zangu kwa bado nampenda sana mke wako eh. Si ungeniambia toka mapema na kupotezea muda, tunakaa hapa napoteza muda na kana kusubiri mpaka uje. Unasema hujazoea sijui kulala nje ya nyumba. Nakupenda wewe na huyo mke wako.
Da. Yaani mwanamke, hakika umeniweza.
Wewe naye unasumbuliwa na majini yako. Hebu ufanye haraka tuondoke twende ili ujue unaenda kufanyaje huko.
Shida sio kwenda, naendaje hujanielewesha.
Nitakubadilisha muonekano, hautojulikana kama wewe. Labda uvue ngozi ya juu.
Mbona kama hii imekaa kibabu kubwa. Kwa hiyo naenda kwa sura mpya. Naenda kuanza kazi upya.
Mama mkwe, shikamoo. Hata salamu sio lazima. Tangu lini ukawa na mazoea na wachawi? Hapana mama mkwe, sio hivyo, ni hasira tu zile. Nampenda mume wangu mama mkwe, ndio maana kwa vile. Hata kama ni hasira, ndo naambie na wao watoto wako. Tangu lini nilishinda kuwa watoto wangu mwenyewe nije niwe watoto wako? Unanichukuliaje kwa mfano? Hivi mbona hauna heshima na mama mkwe wako wewe? Hapana mama, yote ninayopitia hayo ni mateso, ndio maana kwa vile. Mama, yule ni mume wangu, ni miaka 6 sizai, watoto wote wanakufa. Sasa hivi mume wangu kabadilika pia, hata kulala ndani pia halali. Leo hajarudi kabisa, mimi nikajua yupo kwako. Nateseka sana mpaka sasa hivi mume wangu hajarudi na hanywi pombe. Wewe ndo umefanya mumeo awe vile. Wewe ndo umesababisha yote hayo. Aya, unataka nani amrudishe kama zamani? Tangu umemkosea mtoto wangu amekaa na laumu laumu tu kila siku, alaumu laumu, wewe kila siku namlaumu mumeo. Kwa nini haubadiliki? Mungu anapanga watoto wako wafe au wafanyeje. Yeye ndo anapanga kila kitu, lakini wewe ndo umesababisha haya mpaka mmeo sasa hivi akusikilizi. Sasa kazi ni kwako, mimi sina yote la kumfanya. Amka hapo tuondoke, ukachague sura. Asubuhi tunaondoka.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Sasa huyo ndo atakuwa Mr. Ben.
Hey, Mungu wangu, Mungu wangu. Wazungu washenzi sana. Yaani badilika hivi. Siamini kama mimi kwa mimi sasa Yombo ni Mr. Ben naye mashavu kani nimekula napuliza moto.
Ndiyo, huo ndo utakuwa muonekano wako mpya kuanzia sasa. Kwa hiyo inatakiwa niangalie booking ya ndege, tukate mapema uende. Unajua kabisa matatizo ulionayo. Ukifika Tanzania umtafute huyo Bwana Omari akutolee hayo mashetani yako anayopanda panda kila saa.
Sawa. Kwa hiyo ila hapa li sura nilivua au nitembee nalo hivi hivi?
Uvue nini bwana? Hebu vaa hivyo hivyo. Kaa na hiyo sura hiyo mpya. Nafuatilia passport kesho twende TZ.
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo hapa naruhusiwa kwenda kokote kutembea tembea nje nje huko. Si unajua kumbukumbu zimesharudi sasa hivi, sio kama zamani.
Nenda, ila usitapeli mtu, hapa ni Kongo. Usiniambie sifai kujua ulipokuwa. We ni mme wangu, tumeoana kwa ndoa kabisa. Nilivyokuuliza na maanisha jana hujarudi nyumbani mme wangu, alafu unasema sasa hivi ulikuwa kwa mama yako. Mimi nimeenda kwa mama yako mpaka mama yako mwenyewe Derek anasema haujui ulipo. Kweli Derek, usinifanye mimi mtoto.
Haya sawa, sikuwa kwa mama, utafanya nini?
Sina la kufanya, ila unafaa kuona hata aibu. Aibu kabisa unafaa kuona. Nilijua tu toka mwanzo kwamba kutokana na mimi sipati mtoto itakuja kuwa sababu ya mimi kukosana na wewe, ya mimi kukosa upendo ndani ya hii nyumba, ya mimi kukosa haki kama mke kwenye hii nyumba. Nilijua tu, ila Mungu ndo tegemezi langu na naamini ipo siku yatafichuka. Panapo ukweli uongo hujitenga. Oh, mimi ni mke wako tu.
Huyo Mungu unayemtegemea na mimi ndo Mungu pia niliyemtegemea kubadilishe wewe kipindi wanifokea kama mtoto na kuniambia mama yangu ni mchawi. Sasa dawa yako ishachemka, subiri kuinywa.
Vipi shogangu, mbona furaha? Nitaachaje kuwa na furaha sasa hivi napendwa? Nipo penzini sasa hivi mwenzio. We, hebu niambie koma, mpenzi gani huyo mpya ambaye mimi simjui? Usijali, soon tunamtambulisha kwenu. We naye udugu na mambo ya siri siri. Alafu nasikia huko kwa shoga yako ndoa yake inakaribia kuharibika kama jana hiyo, mume wake hajalala ndani. Sio tu kulala ndani, atakuja ashangae paka mumeo kahamisha mabegi, kahamia kwa mtu mwingine. Si ajui kulala kuishi na mume yule. Mimi naitwa Pastor Mushi, Pastor Mushi. Maandiko yanasema toa sadaka, sali, muombe Mungu wako, muombe Mungu wako mumoya. Dunia iko mwisho.
Huyu atajuta kunitangazia Injili, atajuta kunitangazia neno la Mungu. Nitampiga maswali ndo kinazumalidi hapa. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi.
Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Asa mkuu, kama sisi watu wa kutangaza neno la Mungu Kongo, tunapenda kusihi watu wasali wafanye vyote kwa ajili ya Mungu.
Unasema watangaza neno la Mungu. Alafu kwanza umekula tangu asubuhi au ndio unatembea kwa papatu papatu? Nasikia harufu nyingine tofauti yatoka kwenye mdomo wako.
Hapana, hapana, sio hivyo. Njoo vile mimi naanza kuhubiri ili wewe utoe sadaka, mimi ndo nitakula. Mbona unadharau waumini kaka?
Kwa hiyo kama sina hela sipati neno la Mungu.
Utapata nusu.
Haya, nipe hilo neno nusu na kusikiliza.
Maandiko yasema kaka, ni muda wa saa moja. Muda wa saa moja naongea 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 na mtu hata utoi neno lolote, uongee yoyote, usemi kitu wala uchangii mada.
Sasa wewe unataka nichangie nini wakati wewe ndio watu neno la Mungu? Unataka mimi tuanze kubishana hapa? Unataka we mele si yena kameza samaki, mimi nasema hamna kameza na mamba. Kweli itaingia akilini.
Basi mimi nimechoka. Unaweza toa sadaka?
Mimi mwenyewe sijala. Nashukuru umenipa kampani kwa muda kidogo, muda umesogea sogea, nikifika nyumbani chakula tayari.
Kwa hiyo wewe kwako mmepika eh? Basi twende wote.
Nenda kale Galilaya.
Mume wangu kwa bafuni. Ni kwa nini rafiki yangu kampigia mume wangu zaidi ya mara 5? Kuna kipi kinaendelea hapa?
Tabia ya kushika simu yangu imeanza lini?
Nina swali dogo tu mume wangu. Rafiki yangu kwa nini anakupigia kama anakudai? Kipi kinaendelea kati yenu?
Sina huo muda kukaa kuanza kuelewesha kitu hapo. Utakachokihisi ni wewe na hisia zako. Hata kama kuna kitu kinachoendelea, kwani sio mwanamke huyo?
Mume wangu, narudia tena, fanya vyote ila nisije kujua na nikakukuta unafanya kitu chochote na mwanamke yote au na huyo rafiki yangu. Hutaamini kama mimi ndo nimefanya maamuzi hayo mbele yako.
Haya, ukijua utanifanya nini? He? Yaani labda nikueleweshe kitu kimoja, labda nikuweke wazi. Mlembo wangu wa zamani uliyeshika moyo wangu na baadaye ukaona hauna thamani na kuanza kunilaumu kwa kumshika mamangu uchawi. Sasa mchezo ndo kwanza unaanza. Jiandae tu na kitakachotokea muda wowote kuanzia sasa.
Je, Inspector Jessica kashaita majibu yote kutoka Kongo? Mkuu, majibu yaliyokuja inaonekana inasemekana mtuhumiwa katoroka gerezani.
Katoroka gerezani? Hapo kuna kitu kinaendelea.
Sasa nisikilize kwa makini. Mpango uliopo ili uingie Tanzania inatakiwa uonekane wewe ni profesa, na nikisema profesa ina maana wewe unaonekana umesoma.
Una maana gani kusema nimesoma?
Inatakiwa ujue mpaka Kiingereza.
Ehe, hapo sasa kwenye kizungu. Wakati na miaka 20 niliangukia mdomo, nikameza Kiingereza chote nilichokuwa nacho mdomoni. Sina Kiingereza mdomoni kabisa hata kidogo.
Hebu nisikilize bwana, kuwa muelewa. Hapa naongea swala serious. Inatakiwa ujue Kiingereza hata kama ni cha salamu na kuongea na mtu kidogo, sio lazima ujue chote ili mtu asije akushtukia, maana utaulizwa maswali mengi. Wewe ni nani, umetokea wapi, wakati mimi ndo najua kila kitu chako.
Kwa hiyo nianze kujifunza. Nitajifunza wapi sasa?
Nimepata tiketi ya kuondoa kesho kutwa. Kwa hiyo hizi siku unakaa hapa, ongea Kiingereza na mimi, au kote na kuenda tumia Kiingereza chochote unachokijua wewe.
Okay, alright, no problem. Give me food, njaa is in my tumbo. Tafadhali, I will die na njaa. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi.
Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Sasa wewe naye unataka kuanza kunipa wakati mgumu. Kiingereza huwa mtu anaanzaje kuongea? Au ni automatically from zea nikianza?
Ebu acha kelele bwana. Ah. Ukifika Tanzania unatakiwa uambie nini? Ebu tufanye kama mimi ndo nakuhoji maswali, sawa? Karibu Tanzania kaka, naomba unisaidie pasipoti yako.
Hawajanikatia bado.
Sio hivyo bwana. Ah, ebu fanya kama unayo. Mimi ndo mtu wa airport na kuuliza uliza maswali na ujibu Kiingereza, wajifanya huelewi Kiswahili.
Sawa, twende.
Kaka, habari yako? Nilikuwa naomba unisaidie pasipoti yako.
Passport size. Yes. Yes, ehe.
Jamani, yes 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 ndo nini? Nimekwambia jibu moja tu. Kama ni yes ni yes, kama no ni no, kama ni I don't have I don't have it, kama I have it I have it, oh take it.
Sawa.
Kaka, habari yako? Naomba usaidie pasipoti yako.
Yes, I don't haven't. Doesn't you?
Ndo maana yake nini?
Najua basi.
Maimuna nimerudi, Maimuna nimerudi. Tumekwambiaje? Mrudishe mtu wetu kwa bwana Omar, la sivyo tutapanda kila saa. Maimuna, mjue mnanichosha, mnanichosha kabisa. Nimeshawaambia mtu wenu nawaletea. Sasa kila saa mnapanda panda. Nafikaje Tanzania? Napaa, napaa. Mnanichosha bwana. Tumeshaelewana. Sasa mbona makasiriko? Watufokea, watufokea. Sisi tumepewa kazi na bwana Omar ya kumpeleka. Basi kama umeona mimi siwezi, mpelekeni. Basi tunaondoka, ila mpeleke sasa. Bwana mwende, nipo nafundisha Kiingereza. Mwanangu, wewe ndo umeataka haya yote. Wewe ndo umeataka kabisa. Nilishakwambia huyu mwanamke si sahihi kwa maisha yako. Ona sasa yanayokukuta. Sasa hivi yote ni kwa sababu ya ubishi wako. Kujifanya wewe ndo unajua sana kupenda, unajua sana mapenzi, labda kipindi cha Adam na Hawa ulikuwepo. Umeona kinachoenda kutokea sasa hivi? Yaanza kutokea pwani sasa hivi unaanza kuja kulia kulia hapa.
Hapana mama, yaani sio hivyo. Huyu mwanamke mwanzo hakuwa na tatizo lolote kabisa, ila sasa hivi ndo kaanza kubadilika, sijui kaanza kuwaje, mara kaanza kukutuhumu wewe kwamba mamangu wewe ni mchawi. Ila mama, dawa yake ishachemka, namtafutia dawa nimeshaipata. Nataka kumletea mwanamke mwingine mule mule ndani ya ile nyumba.
Mimi mwanangu sina tatizo na hilo. Nimemwambia apewe talaka, amekataa. Sasa mpelekee mwanamke mule mule ndani bila huruma, ataondoka mwenyewe. Kwanza ni mwanamke gani huyo?
Unamjua, ni rafiki yake yule nani anaitwa Juliet. Ni ananipenda sana sana sana.
Jamani, mimi ninachoka na mimi pia nachoka. Tunaendelea kuongea hapa, majina yako yamepanda. Oh, nikupeleke kwa bwana Omar, sijui nikupeleke, sijui ni nini. Nimeachamba vizuri, ameondoka. Nikupeleke mimi na paa.
Sawa, tuendelee sasa.
Oh, okay. Why you come in Tanzania?
Why I come in Tanzania? Is I'm in Tanzania here. I'm a professor.
Jamani, ni profesa au profesa?
Ndio huyo jina si moja.
Sawa, wewe ni profesa, sawa, wewe ni profesa. Kipi kimekupeleka nje ukarudi Tanzania?
Siwezi.
Jamani, usiseme ukweli utaharibu.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.
Yombo, tafadhali nisikilize kwa makini. Huyo aliyekuja ni mkuu wangu wa kituo kule na kufanyia kazi. Kwa hiyo tafadhali kuwa makini, asijue kama wewe ni jambazi, maana nimeshamwambia wewe ni profesa. Amekuja kikazi hapa, kuna document kafata. Kwa hiyo usitumie sana Kiswahili. Akikuuliza swali we jibu. Usipoona jibu ulielewi, nyamaza hivyo hivyo, kesho ndo tunaondoka.
Kwa hiyo akiuliza nijibu nini? Au akiwa anauliza nijibu chochote ila sio kuhusu ujambazi.
Ndiyo, nakuwa makini. Haya, kaka naye sebleni, nakuja, kuna kazi naenda kuimalizia, namletea. Rafiki yangu, nimekuita hapa tayari kushirikishe jambo. Mimi na matatizo ya kindoa, mume wangu ana mwanamke mwingine nje. Mbona hizi habari za kushangaza? Yaani imekuwaje mpaka na mwanamke mwingine nje? Alafu huwezi ukaamini. Mimi huyo mwanamke namjua kabisa na sijui kwa nini ananifanyia hivi na ni mwanamke mwenzangu. Yaani jamani, kuna watu wana roho mbaya, kuna watu wana roho za kinyama. Yaani kuna mtu ana roho ya kinyama kiasi hicho kweli? Rafiki yangu, ujue nini? Nilikuwa tu nataka nikusikia utasemaje. Sijui ni shetani au ni kipi kimekupitia. Ila kama una ajenda yoyote na mume wangu ya kimahusiano, achana nayo. Maana nakuheshimu sana kama rafiki yangu, kwa sababu tumetoka mbali. Tusije vunjiana heshima. Na kuheshimu sana rafiki yangu. Na kwa nini unifanyie hivi? Kwa hiyo ina maana umekaa muda wote huo tuseme unanihojihoji, kumbe ushajua kama mimi natembea bwanako. Sasa hizo stori mimi sina majibu yake. Nilikuwa najua na nilikuwa tunataka kusikia utasemaje. Ona basi hata aibu rafiki yangu. Wewe sio wa kunifanyia mimi haya. Hayo maswali ungemuuliza huyo mumeo ndo aikupa majibu sahihi. Mimi sina majibu kamili. Mimi sina haja ya kuongea na mme wangu, maana sasa hivi anisikilizi. Mimi naongea na wewe uliyemshikilia akili mme wangu, na wewe ni rafiki yangu wa zamani toka muda mrefu na tumefanya vingi. Hivi ningekufanyia hivyo wewe kwa mmeo, mme wa ndoa, ungejisikiaje? Ningejisikia freshi tu. Si kila mmoja na bahati yake. Siwezi jua mume wangu amekosa nini kwangu mpaka akaamua kwenda kwa huyo mwanamke mwingine. Kwa hiyo hicho ndo ulichoniitia. Ndiyo nachokuomba mimi, achana tu na mume wangu. Yule ni mume wangu wa ndoa. Mwisho wa siku utabaki wewe na aibu, kwa sababu mimi siwezi kumwacha. Okay, let us see. Acha tuone. Ongea na mumeo, sio mimi.
Mimi nachokitaka nikupa tu talaka mke wangu.
Sawa, wanataka kumpa talaka, ila sheria haiko hivyo. Inatakiwa na yeye pia awepo hapa ili aweke sign pia. Sheria ya talaka ni miezi 3 ndo mke aondoke kwako.
Pia kuhusu yeye kuja haina shida. Mimi nilijua tu nachukua na karatasi nampelekea yeye akasaini tu nyumbani.
Hapana, kuna prosesi zake ili kufikia talaka. Weyombo, umemwambia ni bosi wangu, mbona kanoka simuelewi?
Yaani sio wewe uelewi, yeye mwenyewe huko alipo haelewi. Nimeshamfanya awe chizi. Kwanza picha linaanza, nimemuongelea Kiingereza cha past present absent tense communio tense. Kwanza kichwa kimempwaya huko aliko anavyoenda. Akaacha kuuliza na maswali.
Na ni kipi umwambia kimekuleta hapa Kongo?
Nimemwambia wizi ila nimeuchambua.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo. Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.